Siyo stori mpya kwamba Wayahudi wamekuwa wakihusianishwa na utajiri, akili na mafanikio. Kama habari hii ni mpya kwako, basi baada ya kutazama video hii haitakuwa mpya tena. Katika chati za matajiri duniani, huwezi kuwakosa Wayahudi au watu waliolelewa katika familia za Kiyahudi kama ilivyo kwa tajiri Mark Zuckerberg wa Facebook. Suala hili limekuwa likijadiliwa kwa miaka mingi na wakati mwingine kuhusianishwa na sintofahamu ya kwamba Wayahudi ndio wanaoshikilia mabenki yote duniani. Napenda nikiri kuwa baadhi ya taarifa hizi huwa ni kweli kabisa. Kwa mfano, katika nchi ya Marekani tu pekee, asilimia 25 ya mabilionea wote ni Wayahudi. Na usione kama asilimia nilizotaja ni ndogo, kwani idadi yao ni ndogo pia kulinganisha na watu wa jamii nyingine nchini Marekani. Swali ambalo tumekuwa tukijiuliza kila siku ni je, kwa nini Wayahudi wengi wamekuwa matajiri sana? Nini kinawafanya wafanikiwe kiasi hicho? Kama uliwahi kujiuliza maswali haya, bila shaka video hii ni sehemu yako. Wakati unajiandaa kujua nini nimekuandalia, tafadhali jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Namba 1, elimu. Karibia kila sehemu duniani elimu imekuwa ikitiliwa mkazo mkubwa sana, lakini niamini mimi, tunapoongelea elimu kwa Wayahudi si jambo dogo, kwani kwao si jambo la kijamii tu, ni jambo la kiimani pia. Katika vitabu vinavyoelezea dini ya Kiyahudi, elimu imetiliwa mkazo kuanzia ngazi ya familia, kwani baba wa watoto au mzazi anatakiwa kuanza kumfundisha mtoto tangu akiwa nyumbani. Akishajua kusoma tu, anaanza kufundishwa imani ya Kiyahudi, na hili linaweza kuthibitika kwa takwimu rasmi za kidunia ambazo zinaonyesha hakuna dini yoyote duniani iliyoelimika kuliko Wayahudi. Inadaiwa kuwa asilimia zaidi ya 60 ya Wayahudi wote wana elimu ya chuo kikuu, huku asilimia zikifuatiwa na Wakristo ambao pia wameachwa mbali sana na Wayahudi, kwani Wakristo ni asilimia zisizozidi 20 tu ambao wana elimu ya chuo kikuu. Hivyo uwezo wa Wayahudi kielimu umewafanya kupata kazi katika sekta mbalimbali duniani kote, wakiaminika kutokana na kuwa na elimu kubwa na utendaji wao ni wa kuridhisha. Hivyo hii ni moja ya sababu ambayo imewafanya watajirike kupita kiasi. Namba 2, biashara. Suala la elimu kwa Wayahudi halijaishia kwenye elimu ya darasani tu, kwani watoto wakishafundishwa elimu ya darasani na kufundishwa kuhusu imani yao ya Kiyahudi, Torati inawataka wazazi wa Kiyahudi kuwafundisha watoto kuhusiana na biashara au kazi. Hivyo imekuwa ni utaratibu wa vizazi kwa vizazi kuwafundisha watoto namna ya kufanya biashara. Hivyo watoto wengi wa Kiyahudi wamekuwa wakiwa na ujuzi wa kufanya biashara, tofauti na imani au jamii nyingine ambazo wamekuwa wakijifunza biashara mashuleni au wakiwa watu wazima. Uwezo huu wa kufanya biashara tangu utotoni umewafanya Wayahudi wengi sana kufanikiwa katika biashara wanazofanya. Hivyo kufanya biashara au kazi kwa Wayahudi si jambo la mjadala, ni jambo la lazima, na hii hufanya jamii kubwa ya Wayahudi kufanikiwa sana, kwani hamna watu wanaokaa kaa tu bila ya kuwa na kazi. Namba 3, ujamaa. Ninapozungumzia ujamaa, simaanishi ule wa kila ulichonacho ni cha umma, na maanisha ukaribu wa watu kusaidiana katika mambo mengi. Katika utafiti usio rasmi uliofanyika na baadhi ya watu duniani kote, imeonyesha mpaka leo hii hakuna ombaomba yoyote au mtu asiye na makazi maarufu kama homeless ambaye ni Myahudi. Kwa nini? Kwa sababu Wayahudi wanasaidiana. Tukija kwenye suala la biashara, Wayahudi wamekuwa na umoja usio wa kawaida. Wamekuwa na utaratibu wa kusapoti biashara za Wayahudi wenzao. Yaani Myahudi akifungua duka mahali, basi Wayahudi wa eneo hilo au wale wote wanaoweza kufika eneo hilo lazima waende kununua vitu hapo ili kuinua biashara ya wenzao. Vivyo hivyo katika biashara kubwa kubwa, Wayahudi wamekuwa wakiingiliana sana katika biashara na hivyo kufanya biashara zao kutofeli kwa kukosa wateja. Lakini pia hata kwa wale wasio na mkopo wamekuwa wakikopeshwa mkopo bila riba, kwani kiimani ni vibaya wao kwa wao kukopeshana kwa riba. Torati inawakataza Wayahudi kuchukua riba ya fedha, chakula au kitu chochote utakachomwazima mwenzio. Hivyo Wayahudi wamekuwa wakinufaika kwa mikopo hii mizuri isiyo na riba hata 1%. Namba 4, elimu ya fedha.
Kwa wale wanaopendelea kusoma vitabu kuhusiana na fedha, watakubaliana na mimi kwamba kuna vitabu vingi sana vilivyoandikwa na Wayahudi ambavyo vinaelezea kuhusu pesa. Na hii ni kutokana na kwamba pesa ni sehemu ya mambo ambayo Wayahudi wamekuwa wakifundishana toka ngazi ya familia. Watoto wa Kiyahudi wamekuwa wakifundishwa namna ya kuitumia, kutunza pamoja na kuwekeza pesa. Katika ngazi ya familia, watoto wamekuwa wakipewa pesa kisha kuelezwa namna ya kuigawa kulingana na asilimia fulani za matumizi. Wamekuwa wakiweka asilimia kwa ajili ya sadaka, asilimia kwa ajili ya akiba, asilimia kwa ajili ya kuwekeza na asilimia kwa ajili ya matumizi. Utaratibu huu mtu anapokuwa nao ni rahisi sana kuwa tajiri, kwani watu wengi wamekuwa hawatajiriki kutokana na kuwa na matumizi mabaya ya pesa au kutofahamu mahali sahihi pa kuiwekeza pesa. Hii imewajengea Wayahudi kuwa na nidhamu ya fedha, ndiyo maana wamejaa sana katika mifumo ya mabenki, hata kuhisiwa kuwa wao ndio wanaokontrol mabenki duniani. Namba 5. Historia. Katika historia, Wayahudi waliokuwa maeneo mbalimbali ya Ulaya walikuwa wakipata tabu sana, kuanzia kuuawa mpaka kunyimwa haki za kumiliki vitu vya thamani kama ardhi. Hii iliwafanya Wayahudi kutafuta njia ya kujipatia kipato, na ujasiriamali ikawa ndiyo njia pekee ya wao kupata pesa. Hivyo walianza na kufungua maduka ya mahitaji ya nyumbani na biashara ndogo ndogo za aina hiyo. Lakini pia mitaji yao ilipokuwa, walianza kufanya biashara ya kuwakopesha fedha watu wengine, na baada ya muda wakajikuta wakiwa kiini cha mabenki. Na hii ndiyo sababu kwa miaka mingi sana Wayahudi wamekuwa mashuhuri katika masuala ya kibenki. Namba 6. Uvumilivu. Kufanikiwa kibiashara au katika eneo lolote la kimaisha si jambo jepesi, na ndio maana ni wachache wanaofanikiwa, huku wengi wakishindwa kwa kuishia njiani na wengine kubadili njia. Katika hili Wayahudi wamefanikiwa sana, kwani inaaminika kuwa Wayahudi ni wavumilivu sana na hawakati tamaa mpaka jambo limetokea. Niliwahi kusikia kuwa biashara nyingi zinazofunguliwa hufa kabla ya kutimiza miaka 5. Kwenye hili nadhani Wayahudi hawamo, kwani wao huhakikisha mpaka wanapata matokeo mazuri na biashara inakuwa. Na hii ndiyo maana wamefanikiwa sana na wana utajiri mkubwa. Namba 7. Kujilipua. Hapa simaanishi kujilipua kama ilivyo kwa magaidi, na maanisha kuwa na ujasiri wa kufanya jambo ambalo wengi wanahisi linaweza lisifanikiwe. Inadaiwa kuwa Wayahudi ni watu wanaochangamkia fursa sana. Hata kama hakuna aliyewahi kuifanya ikaleta matunda mazuri, wao huifanya na huhakikisha wanapata matokeo mazuri. Nchini Marekani, inadaiwa kuwa Wayahudi waliingia katika biashara ya real estate, yaani biashara ya majengo, katika namna ambayo watu walikuwa wakiogopa. Vivyo hivyo wao ndio waliokuza utengenezaji wa filamu Hollywood. Hii inadaiwa kuwa tabia yao kutokana na namna walivyoishi kwa tabu katika miaka ya kutengwa pamoja na kuuawa katika maeneo mengi ya Ulaya, hivyo hawana uoga tena katika suala la kufanya maamuzi, na tabia hiyo imekuwa ikirithishwa vizazi na vizazi. Namba 8. Mungu. Katika makala hii nadhani utakuwa umenisikia mara kadhaa nikiongelea Wayahudi kama watu na Wayahudi kama imani, na hivi ndivyo ilivyo. Huwezi kuwatenganisha Wayahudi na masuala ya kiimani. Ukiwauliza siri ya mafanikio yao, hawawezi kuacha kumtaja Mungu, kwani njia nyingi za kibiashara wanazozitumia ni zile zilizoandikwa kwenye Torati ya Musa aliyopewa na Mungu. Na ndiyo maana Wayahudi wamekuwa wakitenga asilimia 10 mpaka 20 ya mapato yao kwa ajili ya masuala ya kidini. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi. Tukutane tena kwenye video nyingine.